Habarini za wakati huu tena, karibuni sana katika kipindi chetu cha Fahamu Zaidi. Leo tunaenda kujifunza kitu kizuri sana na cha muhimu kuhusu siku 10 za maombi ambazo zimeandaliwa na Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni kote. Je, wafahamu siku hizi 10 za maombi zina umuhimu gani? Karibu ili kwamba tuweze kuelewa na kujifunza mambo haya muhimu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mpenzi, asante kwa ajili ya upendo wako. Tunapoenda kujifunza, tubariki, tubadilishe, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika maisha ya mwanadamu kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Ukiangalia miaka yako tangu umezaliwa mpaka sasa hivi ni miaka mingi imepita. Je, unafahamu suluhisho ya matatizo yako? Inawezekana tumepitia kwenye changamoto za ugonjwa, tumepitia kwenye changamoto za kuachishwa kazi, tumepitia changamoto nyingi sana za kuuguza watu ambao tunawapenda, lakini kuna muda hata wamepoteza maisha katika ulimwengu huu. Sasa tumekuja na suluhisho zuri sana ambalo litatufanya sisi kuwa karibu na Kristo. Na siku hizi 10 za maombi zimeandaliwa kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye atakuwa tayari kukutana na Kristo. Ndiyo maana fungu kuu ambalo tunatembea nalo linatoka Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 ambayo inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu kumbe anachokihitaji katika maisha yetu kama Wakristo ni jambo moja tu, ni kumtafuta, na anasema kwamba tunapomtafuta ahadi yake kwetu ni yeye sisi kumwona yeye, lakini anasema kwamba ni sharti moja tu, tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Kristo anachohitaji ni sisi tumtafute yeye kwa moyo wote. Ukiangalia katika maisha yetu kama wanadamu, kuna muda tunakuwa mbali na Kristo. Mimi ninahitaji leo kukutia moyo wewe ambaye unahisi ni mdhambi sana, ambaye unahisi toka tarehe 1 mwaka umeanza mpaka leo imefika tarehe 5, unahisi kabisa kuna changamoto nyingi ambazo umeshamkwaza Mungu. Ninachokutangazia katika siku ya leo ni kufungua mwaka upya tena. Inapoanza tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021 mpaka tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021, zitakuwa ni siku 10 za maombi. Siku hizi zitakuwa ni za mbaraka sana. Utashangaa wewe, familia yako, marafiki zako, ndugu zako, mwaka huu utakavyokuwa ni wa maajabu na ushuhuda mkuu ambao utatoka kupitia wewe. Ninachohitaji kukushauri na kukuambia siku ya leo, usipange kukosa maombi haya ya siku 10, kwani ni maombi ambayo yana baraka sana katika maisha yetu. Tujifunze kuwa karibu na Kristo, tujifunze kumtafuta Kristo katika kweli na haki. Ninapoenda kuhitimisha, nahitaji kila mmoja atafakari hili, achukue dakika 3, 4 mpaka 5 atafakari ukuu wa Mungu ambao amemtendea toka alipozaliwa mpaka sasa hivi. Wapendwa, tujitahidi sana kumtafuta Mungu na yeye atajishughulisha sana na mambo yetu. Tubarikiwe sana tunapojiandaa kuingia katika mbaraka huu wa siku 10 za maombi. Mbarikiwe sana. Tunapoenda kuhitimisha somo hili, tufumbe macho tuombe. Mungu mpenzi, Mungu mwaminifu, tunakuja kwako tukisema asante. Tusaidie.